Njia mbili hapa, ni huku au huku? Ah, kulia kulia. Ah. Baba mwanangu bwana, yaani mwanangu, yaani una midevu sasa hivi unyoi wala nini, yaani na midevu bila kunyoa mema na
Faza, mimi nilivyokuelekeza pale pale kwa Pongwa, ukifika kwa Pongwa niambie. Sasa huku umefikaje pote?
Ah, wewe na akili yako. Kwani mimi sikuwa nampigia mtu naongea naye namuuliza kushoto kulia, ananielekeza kulia, left ile right, ananiambia right.
Kwa sababu mimi
Anaona namuuliza mpaka kuna sehemu nitakuja mweleka.
pale chini kuna utelezi sana.
Naongea na simu alafu kumbe kule chini pale bwana kuna balaa.
Si hapa nyuma hapa?
Hapa nyuma hapo.
Pale watu wengi pale wameanguka na watu wengi wamekufa. Pale pale unapopaona.
Pale.
Pale. Pale sio sehemu nzuri sana mzee.
Pale.
Pale watu wamekufa pale unapopaona.
Eh? Kumbe pale baba, basi baba na chunusi. Lazima pale pana chunusi, haiwezekani. Pale panamuua mtu pale.
Pale watu wanakufa labda
Pale chunusi pale. Haikosi zamani kulikuwa na bwawa pale. Eh?
historia yake kulikuwa na bwawa wenyewe wanaposema wazee wa zamani. Wewe umejuaje Faza kama kulikuwa na bwawa?
Sehemu ukiona mtu anaanguka kidogo, mtu anafariki. Basi ujue hapo kulikuwa na bwawa zamani na chunusi.
Sawa, vipi kijijini hawajambo?
Ah, haya jambo ila vijana wenzako wanavyokukumbuka. Wanasema wewe umetekwa na Dar es Salaam. Hujui umezaliwa wapi.
Unajua Faza maisha ya mjini, unajua mjini ni mjini. Ndio maana nikasema ngoja nimuite baba akae hapo wiki mbili tatu naye apate kurudi kijijini.
Afadhali nile matunda ya mwanangu.
Rashidi yupo?
Lakini upo.
Ngomo?
Ila sasa Ngomo sasa hivi yeye ukimwona nakwambia yeye ana wanawake ukiwatia kwenye beo wanajaa. Wewe bwana ukiwa kama vile mwanangu, kwa kweli lazi iko mkononi na kumwagia.
Ngomo alikuwa na tabia hizo lakini Faza.
Unajua hela yake inaingia mfukoni inatokea kwenye zipu. Hela yake ikai mfukoni yule. Yule hela yake ikai mfukoni mimi nakwambia.
Ila Faza usimlaumu sana Ngomo, hata kile kijiji chetu pia wazee wapende maendeleo ya vijana. Laiti na mimi ningekaa pale kijijini mpaka leo hii nisingefanikiwa.
Hata vijana wenyewe hapendi maendeleo yao wenyewe. Maana sio kuwasema tu vijana. Hata kuwasema wazee tu, hata vijana wenyewe hataki maendeleo yao. Nyinyi vijana wenyewe hampendi maendeleo yenu.
Na inawezekana
Mnavunja masharti ya maendeleo yenu.
ila Faza mizizi imetoka kwa nyinyi wazee, ndio maana vijana wanafatisha nyinyi.
Nani wewe kelele. Kelele nakwambia.
Shikamoo.
Na kelele marahaba mwanangu.
Natoka.
Mke wangu. Jaki.
Oh.
Njoo mara moja kidogo. Juzi nilikwambia kwamba baba atakuja kututembelea.
Ah.
Kwa hiyo huyu ndio baba yangu.
Sawa, nafurahi kumfahamu.
Kanilea mdogo, mama kaniacha mimi na miaka 2. Mama ndo kafa nikabakia na baba huyu.
Kaise. Nafurahi kufahamu. Karibu baba nyumbani.
Mimi sifurahi kukufahamu. Wala mimi sifurahi kukufahamu. Yaani kufahamu jini. Nikufahamu jini.
Basi wewe nenda.
Nikufahamu jini nauliza.
Umesikia, wewe nenda na safari zako, mimi niko na baba ndani tunapumzika.
Wewe baba wewe, wewe type yako. Kitu kwa yati. Kelele. Sharafu. Yaani unakwenda tu, unaenda tu, unaenda kama yani, unaenda kama nyumbu.
Lakini baba mimi nimekuta uje kutembea mjini.
Wewe goma lote ni goma. Jamani, jamani, watoto siku hizi wana tamaa jamani.
Wewe nenda, ukirudi tutaongea kwa Umesikia?
Ah! Ah!
Nenda ukirudi tutaongea, mimi baba yangu najua nitaongea.
Hivi ni baba yako akuzaa kabisa?
Huyu baba yangu.
Wewe unasikia mimi nazaa? Nakuuliza mimi nazaa? Amemzaa mke wangu, mama yake. Usinivunjie heshima wewe, mimi nazaa mimi.
Usimtupe huko unapofikia baba, huko unapofikia mbali.
Macho mabaya kabisa wewe. Macho yako ya wizi kwanza. Kwanza wewe mtoto mwenye sana. Umekaa naye miaka mingapi? Ni mimi tu wewe. Hivi wewe.
Sasa Faza, hebu Faza nisikilize Faza. Faza huo uchulo. Sasa mimi nimekuta uje kutembea unakuja kuniharibia mambo yangu. Mimi mwanamke nilompenda ndo huyu, awe mkubwa awe mdogo.
Umependa, unasema kabisa mbele yako umependa huyu.
Mimi sijampenda.
Wewe mtoto
Wewe nenda, mimi ndio
Yaani unaokota kizee kizee huko mitaani unakuja kusema kibaba chako kinaanza kunizalilisha.
babangu.
Nani kizee?
Baba.
Nani kizee nakuuliza wewe mtoto una adabu sana.
Faza,
Watu wewe mke wake, mke mwanangu.
faza, hebu basi.
Kizee, kizee baba yako nakwambia.
Sawa sawa.
Kizee baba yako. Na wewe nakwambia
Faza, mimi si ndo mwanao, mimi si ndo nimekuita hapa mjini. Nisikilize.
sina mtoto nasema.
Hebu faza nisikilize.
Wewe kama umetoka, kama umetoka, kama umetoka.
Faza, tusije tukaharibiana.
Wewe sina mwanangu mimi.
Faza, wewe rudi kijijini.
Nakwambia kama umetoka. Yaani kama umetoka.
Faza, wewe rudi kijijini, mimi nitakuja tutaongea.
Sina mwanangu, mwanangu gani anachukua?
Rudi kijijini.
Yaani nakwambia.
Sikia faza, wewe rudi kijijini, mimi nitakuja tutaongea.
Wewe nenda twende ukamtoe.
Wewe rudi mimi nitakuja kuongea.
Nasema twende ukamtoe huyu. Nimesema twende ukamtoe huyu.
Tutakuja kuongea kijijini faza.
Twende ukamtoe huyu.
Kuwa muelewa basi faza.
Nimekwambia twende ukamtoe.
Shika. Utapanga mwenyewe. Baba, nakuheshimu sana. Sijataka kuvunjia heshima kabisa. Huyu unayemuona hapa ni kwangu. Na mimi ndo ninayemstii. Sasa nendeni nyumbani kwenu. Nenda.
Baba anaondoka, mimi nabaki. Kwani baba si ndo kakosa? Faza wewe nenda, shika lungu lako.
Ah, mimi si nimezeeka. Mimi si mtu mzima.
Mimi niko kukashifu, mimi ndo naongea.
Nenda katafute hivi vidogo vidogo mkae navyo.
Hebu faza shika lungu lako.
Nendeni.
Kwani? Mbona sielewi?
Huyu kwake mimi ndo alikuwa ananifadhili hapa.
Unakaa kwake?
Wewe si ushatukana kambi faza.
Ah, sio kutoka kambi. Shetani hana formula. Unaona? Naona shetani kaniingilia ghafla. Naona saizi kidogo moyo wangu umepoa. Na kama shetani nyinyi mtanilaumu mimi wakati shetani ndo kafanya haya. Mimi nimekuja hapa kwa moyo mmoja. Nimekuja hapa mwanangu mama. Mwanangu mama mimi. Shetani sasa anaonekana ameniingilia kati.
Nisikize mtu mzima kakili.
Sitaki matatizo. Nisije nikamnyonga huyu mzee. Sitaki shida.
Amekosa huyu mtu mzima amekosa, amekili.
Si mtu mzima mimi. Unatafuta nini kwangu?
Kakili faza, si amekubali faza.
Ah, nendeni. Na mimi nimekiri, nimeshamsamehe. Nendeni.
Sasa tuende wapi mwanangu? Mama. Mama.
Nendeni.
Ngoja mama tuongee tuelewane.
Twende mwanangu.
Kama wewe mama utaendeleza huu ugomvi, utakuwa shetani wewe. Mimi mwenyewe hapa naona shetani.
Nimesema nendeni, msinipigie kelele kwenye uwanja wangu bana.
Kumbuka tumetoka wapi?
Ondokeni. Tumetoka wapi? Tumetoka wapi? Wewe umetoka kwa babako huko. Nenda kwa babako.
Wewe mkumbuke mwenzako, sio mimi. Mimi naona shetani aliniingilia.
Nendeni. Hebu ondokeni. Naona mimi hapa mnanichosha.
Aliniingilia. Sasa mama.
Beba, beba. Beba, beba.
Mama yangu. Mama mwanamke siku zote anakuwa na huruma.
Mtu mzima yule, mkubwa yule, mtu mzima yule, yule mtu mzima yule.
Mimi shetani ndo alikuja ghafla tu. Hata mimi najua kama wewe mwanangu.
Sifai kuwa naye yule mtu mzima yule, yule mtu mzima mimi nampeleka wapi? Shika lungu lako hapa. Shika.
Sina haja kwanza.
Shika lungu lako.
Tuelewane na huyu mama. Mimi nimekuja kwa nia nzuri.
Yule mtu mzima yule, mimi siwezi kuwa mtu kama yule mtu mzima, siwezi kuwa mtu kama yule.
Shetani kaingilia kati.
Shika lungu lako hapa. Ubungo si unapajua?
Kumbuka sipajui.
Upajui Ubungo?
Mwambie mama mnipeleke. Mnipeleke kwa amani yaishe.
Shika lungu lako kwanza. Shika lungu.
Sishiki mimi nakwambia. Na mimi sitoki hapa leo.
Sawa.
Na mimi sitoki, tutalala wote. Mama! Mama! We mama!